Tunachinja. Mwarabu akija hapa tunachinja. Al Hilal tukimfuata tunachinja. Tunachukua pointi zetu, tunaingia klabu bingwa, tunachukua mwali Jangwani. Kafu.
Shetani.
Kafu.
Shetani.
Kafu, naongea kwa Kiswahili mtatafasiri kwa Kiingereza. Tunaombeni mtutengenezee mwali. Mupambe we.
Yaani kwamba ubingwa wa Afrika unautaka?
Nani achukue? Timu ya engineer, timu ya JSM, timu ya mababe. Yanga imefufuliwa. Tulikuwa tumerogwa.
Kwani ilikuwa imezikwa Yanga Afrika?
Nakwambia Yanga ilikuwa imerogwa, tumeshaifungua. Watu tumeomba dua kwa Mungu, tumejenga makanisa na misikiti. Wana Yanga nawaambieni la mwisho. Wana Yanga nitachowaambia, msiponisikiliza mtajua wenyewe. Wana Yanga kuanzia leo kila mwana Yanga aende akacheze karate. Tutapochukua ubingwa hawa sasa watakuja kwa nguvu kutupiga. Kila mwana Yanga acheze karate kwa ajili ya kuja kuwapiga watu. Kwa kuwa tutapochukua ubingwa watu wa Simba watakuja kufanyaje? Na kila mwana Yanga tupewe pisto. Tutapochukua ubingwa tuwe tukapige. La mwisho kabisa, washabiki wa Simba tukiwa tunachukua kombe la ligi ya ndani, washabiki wa Simba mtachukua kinu cha kutongea kisambu, mtainua juu, au mngende mkakakate kichwa katenge tengerere tengerere tenge tengerere, ndio itakuwa kombe lao.
Bwana umemsikia?
Shetani, ngoja shetani.
Bwana umemsikia?
Alhal.
Shetani, shetani, shetani. Kwanza lazima ufahamu shetani. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Firauni maana ni shetani, ndio huyu hapa. Shetani anaongoza kuongea utumbo. Kila siku anaongea utumbo. Kila siku anaongea utumbo. Mimi niwaeleze kitu kimoja. Mimi naitwa Malaika wa Simba. Naitwa Malaika wa Simba. Na huyu ananifahamu vizuri sana kwamba toka nimeingia katika nchi hii Simba inafanya vizuri na Yanga kila siku anachezewa. Yanga sasa hivi ni sawa tuna panzia mantilie. Haiwezi kushinda pasipo kushindiwa. Sio, umenielewa vizuri eh?
Basi kushindiwa kivipi?
Yaani kushinda maana yake nini? Kwamba leo kashinda goli 3 lakini kaingizwa goli 2.
Kwa ina maana mabeki wa Yanga wanatobo.
Tafsiri yake nimesema Yanga ni sawa tuna panzia la mamantilie. Sio, umenielewa vizuri eh? Panzia la mamantilie kila wewe ukijisikia tu kuingia pale wala ulizi, wewe unafunua unaingia. Na sawa na Yanga hiyo toka Pididi. Toka Pididi aingie jela. Sawa, toka Pididi aingie jela na Yanga iko jela. Sawa, leo ndo kashinda Yanga. Yaani toka Pididi aingie jela, leo ndo kashinda. Wana mahusiano zidi ya Yanga na Pididi. Na huyu anafahamu.
Bwana Shetani unalijua hilo?
Wana Yanga atakaye niwaambieni ukweli. Aziz Ki ndo Pididi, kawa Pididi wao. Yao Kouassi ndo Pididi, si ndo kalianzisha, kawa Pididi wao. Tuacheni masuala ya Pididi, tuongee kisoka. Huyu hapa ana ya kuongea kwa kuwa na wana Yanga wote mnanisikiliza. Kati ya mtu aliyofeli akarudi shirikishi na anaocheza klabu bingwa, nani mwenye akili timamu? Anaocheza klabu bingwa.
Wote na akili.
Narudiani tena. Mtu anaorisiti na maana anacheza kule, nani bora? Washabiki wa Simba wote, timu yenu ni mbovu, mko shirikishi. Niache mimi ambao niko klabu bingwa nipambane. Ukuta wa mama, ukuta wa mama Baka na Jobu, ukuta wa mama ndio nakuja kufanyeje? Tulia, tulia. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana mnaonisikiliza, washabiki wa Simba, kwanzieni leo poa, relax. Yanga imefufuliwa na Mungu, Yanga imekuwa baraa.